Kazi yetu bomba inaanza. Kuna huyu mama amelala hapa kwenye bed, good bed au vipi bwana, lakini anatafuta hapa na pale, hamuoni mwanae. Anajiuliza nani kaniibia mtoto jamani, maana dunia imechafuka hii. Hey jamani, nimeibiwa mtoto, nani kafanya hivi alfajiri hii, hata hatujanywa chai. Anyways, katoka nje. Kutoka nje, kumbe mtoto wake amechukuliwa na huyu bishosti anaitwa Jane. Kamwambia mama, huyu mtoto ilikuwa hivi, nilikuja chumbani kwako nikasikia mtoto analia ile kinoma. Sasa wewe mwenyewe ulikuwa huna hata wazo, yani analia peke yake. Mimi nikaona nimbebe angalau nije nicheze naye hapa nje, lakini sikuwa hata na huo mpango wa kumuiba. Wewe unamuiba mtoto au vipi? Umeanza biashara za kuuza watoto humu ndani au sikuelewi? Hivi unajua uchungu wa mtoto wewe? Ushai kwenda leba, unajua kusukuma? Hebu lete mtoto, hebu lete mwanangu, ujue siku nyingine wewe nitakuja kukufanya kitu mbaya sana. Alafu usije ukarudia kumchukua mwanangu mimi nikiwa nimelala. Piga magoti mpaka nitakapotoka hapa ndani, utabaki hapo hapo. Siku nyingine urudie, nitakuanza wizi wa watoto hapa. Da jamani, shukrani ya punda kweli mateke. Anyways, inatuleta hapa kazi yetu leo. Bidada anaitwa Jane amekuja kuzungumza na Bishosti hapa kwa ajili ya kumwomba nafasi ya kwenda shule, kwa sababu inaonekana majanga yamekuwa mengi hapa ndani, mtoto wetu imekuwa ni ngumu kwenda shule. Huyu binti ukimtazama anaonekana kabisa humo ndani anapitia magumu. Sasa hii alfajiri alikuwa anazungumza na madam kwa ajili ya kumwomba angalau aende shule. So madam akawa mkali, akapanic, sikiliza, ukitaka nikuruhusu kesho uende shule, just kuwa mpole alafu nibembeleze bwana. Baadaye akakubali, akamwambia sikiliza, kesho utaenda shule. Nashukuru sana, hebu ondoka bwana. Baadaye akawa amefika time ambayo anatakiwa kwenda shule. Sasa akaja hapa kwa ajili ya kumleta huyu mtoto wa madam, kamwambia madam, basi mtoto huyu hapa, mimi inabidi niende zangu shule na niko tayari, I'm ready to mingle. So mtoto huyu hapa, basi utacheza naye kidogo, then nikirudi baadaye nitacheza naye. Wakati anampa tu mtoto analia kinoma, akamwambia hebu baki naye bwana we tuendelee kucheza. So hivyo kamwambia sikiliza, ngoja nibadilishe nguo afu nikupeleke shule nikusindikize bwana we. Uko ndani madam unaambiwa kaenda kakaa kinoma, bembeleza mtoto, bembeleza na wewe. So hata kwenda shule kibinti kikawa kimechelewa. Binti anaenda shule amechoka kinoma. Leo wakati anarudi homa ikawa imemzidi, yani hali ikawa ni mbaya ile kinoma. Ni jambo tu limemkuta wakati anatoka shule. Unajua binti anachoka sana. So amerudi yuko na homa moja imembonda ile kinoma. Amerudi, kwa hiyo kuna njaa hapo ndani, jumlisha majanga mengine ambazo amezipitia. So this time amerudi nyumbani. Unajua tena ukirudi nyumbani unategemea upokelewe fresh nini, lakini amefika skani, mlango ndio kwanza umefungwa, watu wapo ndani wameichili, hawana habari wala nini. Bwana bwana, dunia mbaya hii nyie. Da. Basi bwana, binti yetu kaishia kulia kulia. Alfajiri imefika, mama kamkuta hapa mlangoni. Oya, we vipi? Inakuwaje unalala milangoni? Alafu sikiliza, nilikwambia ukiwa umerudi shule na unaona milango imefungwa, usiwe unagonga gonga kiasi kwamba unanichosha. Hizo mambo sifagilii. Lakini sikiliza, hapa cha kufanya, hebu ingia ndani, lakini usiingie na mabegi begi yako. Hayo mabegi yaache hapo nje, wewe choma ndani. Akamwambia mama, sikiliza, afu mimi naumwa kinoma, nisaidie. Akamwambia wewe usilete stori za kuumwa hapa. Binti kaenda kulala kwa sababu hali ni mbaya. Baadaye mama akamfuata chumbani. Oye, unapata wapi ujasiri wa kulala wakati kuna makazi kibao ya kufanya? Akamwambia mama, naumwa malaria jamani, malaria yataniua. Sikiliza, huu muda wa kumbembeleza mtoto sio muda wa kulala. Kaja kamleta hapa, bembeleza mtoto wewe. Akamwambia mama, nisaidie basi nipate hata vipanado jamani. Da, jamani kuchoka. Akamwambia sikiliza, bembeleza mtoto, usilete za hapa na pale. Sasa kibinti kinajikaza, akamwambia nenda kaandae chakula. Baadaye bana, binti kazimia. Mama anarudi, binti kazimia yuko chini. Kaona wewe usinitanie, unamwachaje mwanangu alafu unazimia? Yaani wewe unawezaje kuzimia kwa mfano? Ah, jamani dunia ina watu hii. Kamuita mlinzi, baadaye mlinzi kapeleka hospital, karudi naye nyumbani. Baadaye anashangaa amerudi na binti, badala binti apumzike kama daktari alivyosema, binti yuko anafua nguo. Kamwambia wewe vipi, mbona daktari alisema unabidi upumzike kwa sababu unaumwa? Akasema sikiliza, mama ameniambia nifue nguo. Baadaye anakuja madam, wewe mwanangu, kuna nini ambacho kinaendelea hapa? Mbona ingilia mishi ambazo sikusikiliza? Daktari amwambia apumzike, huyu hataki kufua, halafu mimi nataka nimsaidie manguo. Akamwambia usiperetuka, mwache afanye kazi zake. Baadaye binti amerudi chumbani akiwa analia, akamwambia mama, nisikilize, nataka nipumzike hata dakika mbili, nipe dakika mbili, mimi nataka nipumzike, nilale kidogo tu nilale, lakini baada ya hapo nitaendelea na kufanya kazi zako. Akamwambia oya, sikiliza, hapa ndani hakuna muda wa kupumzika, amka amka tenzetu, kuna makazi kibao ya kufanya, afu unakuja kulala. Yani kwa kifupi, chumba kiko safi, kitanda ni kitamu, lakini binti anakiona chumba kama gereza hivi, kwa sababu no time to rest. Oya, noma sana. Baadaye binti katolewa nje, kamwambia sikiliza, leo utalala hapa nje kwa sababu ya utovu wa nidhamu, nimekupa.
Kazi wewe unaleta ujuaji bwana. Binti kaekwa nje, inabidi alale mpaka alfajiri. Baadaye afande kaka akaja kuzungumza na binti, sikiliza, kwani unalala hapa? Huyu madam mbona ana roho mbaya sana hivi? Kambembeleza binti aende akalale kwake kule masto, lakini binti kagoma. Unajua tena mlinzi wa kiume wewe. Basi bwana, alfajiri amekuja mwamba huyu hapa, huyu ndiye baba mwenye nyumba. So akamuuliza binti, imekuwaje mpaka umelala hapa nje namna hii? Ina maana wife ndo anakufanyia hivi kila siku? Akamwambia hapana, ni leo tu. Umefanya kosa gani? Mimi sijui, nimeambiwa tu nilale hapa. Unajua tena binti anaogopa kusema ukweli kwa sababu anamfahamu pia mama, hanaga shughuli ndogo. Baadaye mshikaji amerudi, yuko ndani, anamwambia oh babe, I miss you so much. Mshikaji anamwambia siku hiyo bana, mimi sijapenda unachokifanya kabisa. Kwa nini mtoto analala nje? Akamwambia babe, achana naye bana. Watoto utundu. Oya mwanetu kapewa tunda la katikati kama vile ambavyo alidanganywa familia Eva da wadada wa baenye. Mwanetu sikasahau yote. Baadaye kamka na stiki kamfuata mtoto wetu hapa. Kamwambia sikiliza wewe, mimi yule nampa utamu afu nakuja kumwambia eti fyoko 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 fyoko. Siku nyingine ukifungua mdomo nitakuua. Akamchezeshea mbata, unaambiwa sio kinyonge. Mama sikiliza, oya, ilikuwa sio kinyonge unaambiwa. Yaani wewe unakuja kumwambia baba wa mtoto eti mimi sijui nimezingua kitu gani. So unaambiwa mtoto alikula stiki mbaya. Da jamani, kina mama kweni na huruma. Hii hapa tumeianza 2026. Basi kuna vitabia tunaombeni mviache huko jamani. Basi sawa bana, lakini pia kumbuka binadamu, chochote unachokifanya malipo ni hapa hapa duniani. Basi baadaye mzee baba akawa amekaa hapa na wife wake wanapiga story nini. So akamwambia wife, hebu nige glass ya juice kidogo, nikate kiu, si unajua zile. So akamwambia Jen, hebu lete vitu hapa, mletee baba wa familia, si unajua tena. Kwa kamuita hapa mpe maagizo na nini. Sasa Jen amekuja, mzee anauliza, oya Jen, vipi, mbona kama una alama za fimbo hivi mwilini ueleweki, nini kimekutokea jana? Akamwambia daddy, unajua jana nilidondoka tu. Wife akamwambia sikiliza, ameshasema mtoto alidondoka, unamuuliza uliza maswali ya nini? Hebu ondoka, ondoka hapa. Mshikaji akamwambia sikiliza, ukiinua mguu wako hapa bila kuniambia ukweli nitakufanya kitu mbaya. Sema ukweli, nini kimekukuta hapo? Ulipigwa? Hapana dad, mimi jana nilianguka tu nikajikwaruza na vitu kaa hizo hapo hizo. Baadaye mshikaji kaja chumbani moto kinoma kwa wife, kamwambia sikiliza, kama kuna jambo lolote litamkuta huyu mtoto ama kuna mateso ambayo unaendelea kumfanyia, mimi nakwambia humo ndani utakuwa na kwa moto, kwa sababu unani confuse. Alafu unachomfanyia huyu mtoto, kama nitapata matatizo huko ofisini, bosi ananiita sasa hivi, basi kaa ukijua kwamba sitokusamea maisha yangu yote, kwa sababu utakuwa umeniharibia maisha yangu. Sasa hapa inaonekana huyu binti kuna namna ambayo ipo na inawafanya hapa hawa ndugu zetu wawe wanaishi hapa ndani kwa amani, lakini pia kuna vitu vingine. Baadaye bosi akapiga simu, oh sikiliza, na kuomba hapo ofisini one time, nina mazungumzo na wewe. So mshikaji kamwambia wife, sikiliza, naenda kuonana na boss, kama ataniambia kuhusiana na mateso ya mtoto hapa ndani ukaniharibia kazi, nitakufanya ni hakuna. E bana, hapa kuna kitu tuna guess like tunakijua. Basi sawa bana, tuachane nacho. Tunakutana na huyu mwamba anaitwa Eriki. Amekutana na Bishosti huyu hapa anaitwa Bishosti anaitwa Trace ambaye ni mke wa mshikaji wetu pale nyumbani, tunamjua kama Anton, si ndio? Sasa maisha iko hivi, mshikaji ameisoma na huyu bidada hapo nyuma na walikuwa wapenzi miaka kadhaa iliyokuwepo huko nyuma. Sasa leo wamekutana. Bishosti ana mind, wewe ulikuwa wapi miaka yote miwili hatujai kuonana, afu leo unakuja kuniuliza kwani umeolewa? Ndio nimeolewa, so unatakaje? Jamaa akamwambia sikiliza, sawa umeolewa, lakini kiubinadamu unajua tena mimi nilifungwa hapo, nilisingiziwa eti nimebaka, kwa miaka miwili nilikuwa napambania ile kesi. Baadaye Bishosti kamuelewa, akamwambia ngoja ni clash basi skani nikupe lift nini, afu nitakuelekeza kiundani. Si unajua tena watu ma ex wakikutana. Kuna ushauri ambao mimi nimewahi kupewa na mwanangu, alisema hivi, nitakujuza hapo mbele ushauri ambao nilipewa. Basi sawa bwana, mzigo unatuleta nyumbani. Leo mshikaji amelala usiku, unajua tena ukiwa umelala unaangalia mama mpoto pembeni, how are you doing? Asa kumbe mama bwana yuko nje huku anazungumza na mshikaji ambaye walikutana naye jana. Mshikaji anaitwa Eric. Sasa anapiga naye story, wanapanga meeting na vitu kama hizo hapo. So mshikaji baada ya kupapasa hamuoni mtu, ikabidi atoke nje. Kamuuliza, oe ulikuwa wapi muda wote afu hatuna usingizi sasa hivi? Sasa kwa wapi sikuoni? Nilikuwa nje. Unajua nini kimetokea? Nimekuta Jenny amechukua simu yangu yuko nayo kule, alikuwa nayo ukumbini kule, anaongea na mabwana zake, wana sijui hata wanaongelea nini. Ameniuzi huyu mtoto. Mshikaji akasema, oe nitakikuta asubuhi, nitakistambazia stick ile kinoma. Sasa Jenny kaamka alfajiri, hajui hili wala lile.
Okay, sawa, anahangaika anaweka bed fresh na nini, ile kufungua kwenye drawer akaona kuna simu. Hii simu imetoka wapi? Ngoja ni check, ni check out, check out. Oh, mshikaji anaingia. Hey, wewe unafanya nini? Alafu umeshika simu yangu. Na jana nilisikia tena ulikuwa umechukua simu ya mama yako unaongea na mabwana zako. Sikiliza wewe. Hizi tabia unazoleta sasa hivi za wanaume zitakufunga. Hebu nipe simu yangu. Unafanya nini simu yangu sasa? Binti haelewi kwa sababu simu kaikuta tu kwenye drawer. Afu jana tena mshikaji kaambiwa alichukua simu ya mama mtu. So jamaa amezidi kuchoka, afu anaanza kujua kumbe udogo ana tabia za wanaume, si ndio? Kamwambia sikiliza, wanaume wa avoid ni watakuua. Sawa bana, tukachana ule mchongo. Bishosti leo amekuja kuchukuliwa na Mandevu. Mandevu leo anamtoa out bana, akamwambia kama tulivyokubaliana jana bana, najua ushanisamee, so twenzetu tukafurahie maisha, tukajigijigi ile abujubuju. Wanaenda kuenjoy bana. By that time wameenda kuenjoy, mshikaji huyo hapa anarudi nyumbani anamkuta Bishosti peke yake. Oya, vipi? Nini dadako yuko wapi? Mamako yuko wapi? Anasema mama ameniaga, amesema anaenda wapi? Nilikuwa nimeenda shuleni kwao. Hey, shuleni? Hey, sikiliza, nilikuwa nimeenda shuleni kwao, nafika pale niliyoyakuta huko baby, huwezi kuamini huyu mtoto kumbe haendagi shule muda wote, ana wiki 3 hajai kwenda shule. Ana afu sasa unajua anachokifanya hapa nyumbani, anavaa nguo za shule, halafu akitoka kumbe haendi shule bwana, anaenda kwa wanaume. Oya, hey, noma, mshikaji kashangaa. Hey, hivyo unanijua? Mbona kama unanisikia redioni wewe? Nitakugeuza chaji ya simu sasa hivi. Mshikaji kamind kamwambia sasa sikiliza, katika maisha yangu ushai kuniumiza, yani nimewahi kuumia toka nimeanza kukulea wewe binti. Ngoja nirudi, naenda kazini, nikirudi utaniambia ukweli. Hey, jamani, binti kachoka kweli kweli, kamwambia unataka kusemaje? Unatoa macho ya nini? Ondoka, ondoka. Ah, dunia ina watu jamani, kweli tembea uone. Anyways, basi sawa bana, Bishosti akampigia simu Eriki, wewe Eriki, kishikaji kimeshaondoka, so kama vipi twenzetu tukaenjoy, nitumie location, tag location baby. Oi, muda wa kwenda kuenjoy. So baadaye mzee akarudi nyumbani, sio kupiga stiki huko kabiti. Sikiliza wewe, yani wewe umri huu ushaanza na wanaume, mimi najua unaenda shule. Sasa Kabishosti kamekuja hapa kanapiga story na jamaa Eriki kanamshukuru kwa tendo la jana, kwa kile ambacho walifanya jana, anashukuru kwa zile style, anashukuru kwa mibenuko. Sasa dakika mbili amekuja Bishosti huyu hapa Jenny, anamwambia mam, kwani unanifanyia haya yote? Kama kuna kitu kibaya nimekufanyia kibaya sana, naomba unisamehe, sitarudia mimi. Dunia, dunia, dunia mbaya. Kosa gani usiosamehe wewe binadamu jamani? Akamwambia wewe, hebu niache, pita kushoto. Da, kuuma kweli dunia jamani. Da, sikia uchungu mie. 2026 hii jamani. Haya, sawa bana. Baada ya yote moto ukawa umewaka na vitu kama hivyo hapo, mama katufanyia hivyo binti yetu. Sasa mshikaji huyo hapo bwana afande kamwambia, afu wewe madam, ujue nimekukalia kimya muda mrefu, nitakutia mabanzi. Hey, kamwambia wewe unamwongelesha nani hivyo? Kamwambia mimi ndio. Oi, ni kichaa au? Kamwambia ndio, inawezekana mimi na wewe tuna kauchizi fulani hivi, lakini sikiliza, nitakuja kukutia mabanzi. Sitaki ufanye unayoyafanya. Kama unataka niache, ngoja nikwambie, juzi nilikuona huko na Mandevu kwenye kagari pale, mna kisi, mna tambo wenyewe. Sasa yeye mlijua mimi sijawaona, mlikuwa mnajigijigi. Akamwambia mimi nilikuona wewe unamzunguka mshikaji, afu mimi si nilipita pale. Wewe unadhani nilivyokuwa nimepiga yale makelele mimi sikukuona? Kachoka, kumbe kweli aliwaona bwana. Ah, madam kachoka. Hey, kumbe ilikuwa hivyo. Sasa baada mujue kasemaje, akamwambia wewe unadhani mshikaji atakuamini ukimsimulia hivyo, eti ukisema ulituona tuna jigijigi. Wewe vipi mwana? Akamwambia ah, unadhani nalijua hilo tu eh. Okay, sio atakuamini wewe, na wewe unamchukuliaje? Mimi ndo nampa tamu kunoga usiku. Akamwambia sikiliza, wewe unadhani ni rahisi? Sasa nitamwambia hivi, kwanza hata juzi wewe ukwenda shule ulimdanganya unaenda shule. Sasa mshikaji itabidi aende shuleni akaulize walimu. Nitamwambia twende zetu shuleni ukaulize walimu kama mke wako alienda, alafu atajua ukweli kwamba wewe ukwenda kwa walimu ulienda kumchiti. Ai, madam kachoka. Akamwambia sasa unatakaje? Akamwambia nataka kuanzia leo huyo mtoto Jeni aishi kama yuko paradise, usimnyanyase, aishi maisha yake ya amani. Hapo sitosema. Oe, da. Ikete ikasaidia. Kabinti bwana kakaruhusiwa, haya nenda shule. Sasa kabinti kanashangaa, kanamwambia mlinzi, "Oh, sikiliza kaka afande, yani hamna mtu ana roho nzuri humu ndani kama Madam Trace. Yani anaga hata baya. Ona leo kaniruhusu niende shule. Yani unajua mimi sijamtendea kitu chochote kizuri. Amekuja tu ndani akasema nenda shule." Jamaa anamwambia, "Oh, sikiliza, yani mimi ningekuwa wewe hata nisingemshukuru hata siku moja, na kuna siku akiniachia katoto kake mimi nitakuja hata nikaue." Yani sijui kama unanielewa wewe. Ai. Sasa mshikaji sasa hivi ni zamu yake kutamba. Amekuja hapa ukumbini akakuta wamekaa, akasema okay, So unamuuliza, "Oh, vipi, nini kimekuleta hapa?" Akasema, "Ah, kwani kuna shida gani jamani? I come here to rest kidogo. Nataka nipumzishe mwili." Sasa wewe una kichaa toka lini? Mlinzi ukaanza, kamuuliza, wewe uncle, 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 unataka kufanya nini uncle? Wewe unapumzikaga hapa toka lini? Kamwambia Jane, sikiliza, mimi napumzika, alafu sikiliza, nenda katuletee juice, niletee juice na vikaranga kidogo, mimi na uncle na Jane hapa tunataka. Jane akasema, hapana madam, mimi sijaomba, mimi usinipe, mimi situmii hivyo. Akamwambia Jane, tulia tupate kidogo kijuisi. We kakimbia, si anamjua madam. Akamwambia wewe, okay sawa, haina shida. Wewe unasubiri nini? Hebu kaniletee juice na karanga kidogo, kuna shida gani? Nenda kafungue geti sasa hivi. Tazarau wewe. Watu tuna mambo mengi ya kufanya. Sasa mshikaji yuko hapa amefika na gari, anashangaa inakuwaje wewe umenifungulia geti leo, kwani vipi? Kamwambia no, mazoezi tu mume wangu, mara moja moja, unajua tunakaa sana ndani, kwa hiyo nakuja kufungulia geti. Baadaye mama kaja kumfuata mtoto, yaani yale yote aliyofanyiwa na afande, hasira zinakuja kuisha kwa binti hapa. Sasa ni mwendo wa fimbo moja kwa moja. Kamwambia wewe sikiliza, unajua nimepitia ile dharau zote hapa jana, kile kilinzi kinakuja kunizalilisha hapa kwa sababu yako. Unadhani nilikuwa na enjoy ndio? Oya, zilitembea stick hapa ndani, sio kitoto. Jamani dunia hii. Anyways, mtazamaji, mimi najua umeianza fresh 2026, lakini nimekusogezea hii hapa yenye mafundisho bora kabisa kutoka Eflix Movie. Basi bana, mshikaji wetu huyo hapo amekuja hapa, amekutana na Kibishosti, akamuuliza vipi Jeni, sasa hivi una enjoy unaenda shule, alafu mbona kama hauko sawa? Kwani kuna shida gani wewe? Una matatizo gani kwa mfano? Hey, hem tuone, mbona kama umeumia mkononi? Akamwambia hapana, it was an accident. So mshikaji akamwambia wewe usinichukulie poa, huyu alofanya hivi nishamjua. Akamwambia hapana, sikiliza, usimfuate bana, itakuwa mbaya. Baadaye mshikaji akamwambia usijali bana, mfunga begi fresh afu wewe nenda shule, haya mambo mengine madogo mimi sitamfuata wala nini. Sasa baadaye mshikaji bana akamfuata, akamwambia wewe ona nizoea, kwani una matatizo gani? Yaani ni kitu gani ambacho kimekufanya ushindwe kuelewana ama kunielewa kile ambacho nikwambia? Kwa sababu makubaliano yao ni kwamba Bishosti asimtese Jane again, lakini mbona kama unaendelea nitakuja kufanya mbaya. Mama kachoka, kwani wewe nani hapo mjengoni unanifanyia hivi? Basi bwana, mambo yakaendelea. Leo kuna hizi hapa, mama akamwambia sikiliza, nenda kafue hizo nguo zitakate, yaani zitakate kama mpya. Dakika mbili bana, afande naye kaja na za kwake. Sasa hizi nguo zimechafuka. Sikiliza we, leta na hizi. Unapeleka wapi nguo wewe? Unaleta, hebu mpe mama yako hapa kafue. Wewe sikiliza, kafue hizi nguo. Ukishafua, mama akamwambia wewe sio vizuri, ujue unapomfanyia atakuja kuniua. Akamwambia wewe tulia, tulia. Wewe ni chizi nini? Nikamwambia sikiliza, sasa kama unajifanya wewe kiburi, usifue hizo nguo. Alafu nakupa dakika chache ziwe zimekauka, zikikauka zinyoshe vizuri, weka pale. Sikiliza Jane, usiguse hizo nguo. Alafu nakupa dakika 3. Bana leo tena mlinzi kampa adhabu madam. Sasa leo kampa adhabu gani ujue? Osha magari. Haya magari nataka yawe masafi. Usipoosha namsanua mshikaji. Hii nyumba utaiona chungu. Hey, mama kapatikana bana. Sasa hapa mkuki kwa nguruwe kwa binadamu unakuwaga noma. Mama anaosha magari leo bana. Baadaye mshikaji ameamka alfajiri, anamuuliza, "Oya wife, umechanganyikiwa nini? Hizi kazi umeweza kufanya lini?" Akasema, niko hapa kwa ajili ya kupata vitamin D, unajua mazoezi, afu kajua ka asubuhi tena. Jamaa akasema, kwa hiyo vile vitamin D zangu nazokupa hazitoshi mpaka upate za Mungu. Haya sawa bana. Anyway, endelea kupata vitamin D. Vitamin D kamwambia, okay good, that's my girl. Da, dunia ina vitu jamani, wanasema tembea uone. Sasa leo kuna jambo hili hapa, inabidi unipe sikio nikujuze kwa makini. Hapa kuna chakula ambacho amekuja nacho Jane. Before ajaenda shule aliambiwa ahakikishe anampa mshikaji chakula, lakini alimwambia mshikaji kwamba bwana, mimi kazi yangu ni kuhakikisha nakupa chakula before sijaenda shule, na uhakikishe umekula ndo niwe naenda shule. Kwa hiyo hiyo ndo kazi pia nimepewa, nisikuache na njaa, lakini hiki chakula inabidi nikuwekea hapa ndani. Jamaa kagoma, baadaye kamwambia anyways, put inside na kuja nikishughulikie vizuri. Sasa mshikaji bwana, kumbe ni trap, amewekewa mtego.
Mama amekuja amempigia mshikaji, "Oya njoo uone huku. Mimi si nikwambia binti yako uelewi kitu ambacho anafanyaga na vitabia vya wanaume." Oya jamaa katoka nduki kamkuta mlinzi na mtoto wako ndani. Baadaye kamchukua kamleta hapa kumbeni. Yaani wewe ona mshikaji anapoongea, yani amejikuta mpaka ana style yake ya kuongea anavyoinama. Yaani mshikaji kachanganyikiwa. Oya wewe unafanyaje mapenzi na binti wa shule wewe? Kumbe wewe siku zote mimi najua mtoto haendi shule, tatizo ni nini? Kumbe ni wewe bwana. Kamfukuza binti mwenyewe, muondoka nenda chumbani. Sasa sikiliza mwanangu, kuanzia leo kazi yako ndio imeisha, yani imefika mwisho. Sikiliza. Yaani baadaye mshikaji kachoka, binti kamwambia sikiliza, wewe unaweza kushindana na mama Njengo nikwambia. Sikiliza wewe, haya yote yatakuja kujulikana, usitambe sana, kila kitu kina mwisho. Alafu sikiliza, mimi naondoka, naomba binti usiendelee kumtesa. Baadaye mshikaji amekuja amekaa na Bishosti hapa ndani, akanasema sasa sikiliza, huyu binti mimi nataka nimtimue hapa ndani, mimi nimechoshwa na tabia zake, au unaonaje? Mama anambembeleza, sikiliza mume wangu, usimfukuze mtoto wa watu, ataenda wapi? Maisha magumu, mimi nimechoka. Binti kama huyu ndio hivyo, ana wanaume kibao, anafanya mambo yaeleweki, shuleni haendi ovyo ovyo. Baby sikiliza, inabidi tuishi naye kwa amani. Kabinti ketu unajua ni karembo afu kapole, kataenda wapi katoto cha watu? Jamani mimi nakapenda, unajua ninavyokalea vizuri. Sikiliza baba, kapia wewe utajua mwenyewe bana, mimi nataka nikatoe. Kaja akamwambia binti huyu, sikiliza, hapa na kuacha kwa sababu ya huruma za mama yako. Yaani mama yako ndo akakuombea ubaki, ila mimi nilikuwa nakutimua uondoke. Nasikiliza, utapiga magoti, huyu apige magoti hapa hivi hivi mpaka baadaye nitakaporudi, asiinuke. Akae hivi hivi, asiende kokote. Mama akamwambia sawa mume wangu, lakini usimfukuze mtoto wa watu, ataenda wapi? Jamani, wanawake kwa kupretend. Kuna mtu ashaye kusema pia kwamba wanawake akiamua jambo lao mpaka shetani huwa anakaa pembeni anasema mimi siwezi. Sasa leo bwana Afande brother kaka imefika tamati. Bwana naye jamaa alijisahau, adhabu alianza kutoa nyingi we. Da, oya familia mbona ulijisahau sana? Mwanamke mwanamke tu, mtu analala na mtu utaweza baba? Basi sawa bwana, mshikaji wetu leo anaaga tena, ndio hivyo mambo yamekuwa magumu. Kurudisha amba mwe. Sasa mshikaji anaaga mjengo, kamuita Jane, Jane, lakini Jane alishindwa kutoka, alitaka kumwaga. Basi kasema fasi fresh tu, mimi najua wewe ni strong girl, utapambana humo ndani, ngoja mimi nipite na mia, ila siku nikipata pesa nini mimi nitakuja kukuchukua Jane. Jane amebaki analia, Jane anaumia, Jane anapitia tabu ndani, bandugu kuuma. Natamani kuingia kwenye TV mie muda huu jamani, dunia Jane, nini hiki Mungu umenifanyia mie? Ka baadaye bana Bishosti akawa amekaa hapa na mshikaji. Sasa mshikaji aliambiwa na mwamba mlinzi pale getini kwamba oya, wife wako anakuchiti ujue. Wewe ujiulize kwa nini alikufungulia geti siku moja hivi, afu wewe ujiulize tena kwa nini kuna siku ulimkuta anaosha geti, yani anaosha magari. Wewe toka lini wife wako ameifanya hizo kazi jamani, geti tena? Basi sawa. Sasa mshikaji si anamuelekeza, anamuuliza wife, hivyo wife, yani wewe toka lini wewe umeanza kuosha gari? Yaani toka lini wewe umeanza kuosha gari? Toka lini wewe umeanza kunifungulia mi geti? Yaani how come? Unanichiti eh? Si ndio? Mimi kweli wewe kuchiti mimi umeanza kusikiliza watesi maadui. Hey, igwe bono yo unasikiliza maadui. Mshikaji kamwambia wife, sikiliza, you are cheating on me. Oya. Mimi sikuamini. Wewe toka lini uoshe gari bana? Wewe ni wa kunifungulia mimi geti, umeanza lini? Kamwambia baby, just listen me careful, ujue nakupenda. Na hizo trade zako vile zimekaa ovyo. Jamani, wampoto na utoto ndevu. Alafu sikiliza wife, watu wabaya watakuja kutugombanisha. Baby, kweli usisikilize watu ujue sisi yani. Hebu niangalie mkeo ni hivyo mzuri kwanza. Wewe kweli mimi nikuchiti wewe na tundevu twako utoto hivyo kapoa. Najua jamani. Eh bana, dunia tamu, mtu mmoja hawezi kujaa. Ai, noma sana jamaa amegeuka. Hiyo sura hadi jamaa nitakulia. Basi sawa bana, leo kwa sababu wanasema mzembe dawa yake ni uzembefu, alikuja mwamba hapa nyumbani akajiachia akanywa wine. Sasa huu muda mama kamekaa hapa nje anapiga zake story this and this like this and this, yuko zake tu TikTok ana enjoy. Jamani ni nzuri, anaangalia zake tu handsome boy. Basi kaja mshikaji hapa, oya wife vipi? Waini yangu sioni huku ndani. Si unajua mimi na ile waini yangu naipenda. Mbona sioni huku ndani? Oya itakuwa huko huko. Haipo, haipo. Mimi nakuambia ukweli. Alafu unajua ile mimi nakunywaga mimi tu humu ndani. Yaani nimeimiss kinoma. Ilikuwa kwenye kabati. Oh, itakuwa ni Jane. Huyu ni Jane. Jane, yaani Jane ameanza lini kunywa waini humu ndani jamani? Huyu mtoto kama ni utukutu amezidi. Juzi tu nimemsamea humu ndani anamwambia mume wangu huyo ni Jane.
Huyo ni Jeni huyo. Okay, ngoja tuende. Ah, kaka silete masiara. Tumwai. Kibinti kiko hapa kinasoma kitabu akina hili wala lile. Ana enjoy maisha, anafurahia dunia. Kaingia mzee. Toka lini unapiga waini humo ndani? Toka lini? Sasa kibinti kimekuja hapa, babu, mimi na waini wapi na wapi? Yaani inawezekanaje? Hebu sikiliza, waini yangu imeibiwa pale ndani, alafu ndani tuko wachache tu. Kwa hiyo ameiba nani? Mke wangu aibe. Alafu wewe mimi nawezaje kuona nimeiba mimi eh? Hebu ngoja tutafute humu ndani. Wewe mtoto utakuwa ulikuwa unapiga fundo. Chupa yangu, chupa yangu. Chupa ya waini inakutwa humu ndani. Bana, flashback inatujuza kumbe ilikuwa hivi. Mshikaji alikuja hapa akawa anamwaga Bishosti kwamba sasa mimi inabidi niondoke na unajua tena huu muda mume wako anarudi. Kwa hiyo mimi ngoja niende kwenye mitikasi zangu, lakini napenda kile kitu unanipa tamu kunoga. Alafu naomba unisamee vile nilikuacha miaka miwili. Kitu kingine, mimi niko tayari kukulea wewe pamoja na mtoto wako. Yaani nataka muoa wa kwangu. Nitakulea wewe na mtoto wako. Vunja ndoa tuoane mwanamke. Unashindwa nini kuchangamka wewe? Alafu mimi niko vizuri ujue sasa hivi. Yaani sio yule wa zamani, sasa hivi nina hela kwanza. Alafu sasa baadaye Bishosti alivyorudi kwenye hii wine alikuwa amempa mshikaji anywe. Anarudi anakuta chupa tupo, mshikaji naye mlafi yule. Ah, atakuwa na hela kweli yule mshikaji. Anamdanganya dada watu. Wine tu kailamba yote. Sasa sisi akachoka. Jamani imebaki chupu, nitafanyaje? Si nitakamatwa mimi. Kawaza. Okay, kapo kale kabinti kanyonge kangu kale, ngoja. Kile kinyonge changu nitakifanyia jambo. Basi bana, kumbe mchezo ndio ulikuwa hivi. Aliwaza akaleta huku. Sasa mshikaji kaona, ah, wewe mtoto umeshindikana. Juzi stori za wanaume, leo mara waini zangu zimekuja chumbani, hata ungekuwa wewe kuweza kweli. Sasa wewe nisikilize, yani hapa damu inamwagika jamani. Mimi leo Mungu atanisamea. We kuchoka kila mtu dunia hii hapana. Kumbe mama, nimefanya nini zaidi hata wewe mimi sinywa waini? Ngoja utaipata fresh. Ai jamani, ka tunaumia ni wengi, sijui hata nifanyeje mie, kuchoka mjukuu wa mtu mimi da. E bana, kama nilivyokujuza pia wanasema dunia ni ndogo na dunia ni pana, mtu mmoja hawezi kujaa. Anyways, by the way, mimi nikujuze kwa leo, ngoja ni sign out mida hii hapa, time yangu imeenda ile kinoma, lakini usiache kutufuatilia, kufuatilia Eflixmovie Recap. Mimi nitakuletea mwendelezo wa hii story. I think baadaye tutakutana hapa hapa, so ukitaka kuipata kwa ukaribu zaidi hakikisha umesubscribe kupitia TV yako hapa inaitwa Eflixmovie Recap, na mimi nitakuja na mwendelezo wa hii story kali. Mimi nadhani mwisho wa siku tutafahamu kila kitu, lakini utajua undani na utamu wa hii story. Lakini ni nini hatma ya huyu mama hapa ndani, ni nini hatma ya huyu mtoto wa kike, lakini pia ni nini hatma ya mshikaji wetu anaitwa Anthony kwa hiki ambacho kinaendelea hapa ndani. Lakini nini hatma ya Eric pamoja na Bishosti anaitwa Trace kwa hiki ambacho anakifanya hapa ndani na mahusiano yake na mshikaji wetu yeye anaitwa Anthony. Mimi na sign out bila hii hapa, lakini nimekujuza ukitaka kuipata story mwendelezo na utamu wake, basi hakikisha umesubscribe kupitia kwenye hii TV yetu hapa, and then utaenjoy zaidi. 2026 is good to go na Eflix Movie. Mimi naitwa SAMBA Simba, tuonana next time. Ciao.